Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Nchi yenye mabonde yanayotiririsha maji, rasilimali muhimu kwa ustawi wa maisha ya Watanzania. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenye dhamira ya dhati ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Kwa mapenzi ya dhati, Mheshimiwa Rais akaelekeza jumla ya shilingi bilioni 139.4 katika trilioni 1.3 ya fedha zilizotolewa na Benki ya Dunia kama mkopo wa masharti nafuu kupitia utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 zielekezwe katika kuondoa changamoto ya huduma ya maji kwa Watanzania.
Tumepata fedha bilioni 139.5. Tunakwenda kutekeleza miradi 218 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, mpango huu tumeupanga vizuri na miradi hii ambayo tunaitekeleza, kila jimbo itapata mradi huu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mama Samia, rais wetu, kwa kweli kabisa tuishukuru kabisa lulenga lukagudike swe.
Leo tunatembelea mkoa wa Iringa kujionea nini kimefanyika katika matumizi ya fedha hizo. Safari yetu ya kwanza inaanzia wilayani Kilolo katika mtaa maarufu kama mtaa wa namba 1.
Jumla pesa ambazo tumezipokea kutoka wizarani ambazo ni fedha za Uviko 19 ni jumla ya milioni 871, ambapo 417 zitatumika ndani ya manispaa ya Iringa mjini na 454 zitatumika ndani ya mji mdogo wa Ilula. Kwa upande wa manispaa peke yake ni zaidi ya wananchi 4,000 ambao wanaenda kunufaika na ule upanuzi wa huduma ya maji. Upande wa mji mdogo wa Ilula wanaenda kunufaika wananchi 18,000.
Kwa majina naitwa Yahaya Abdul Yahaya Kitenge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilula. Kwa kwanza nianze kwa kumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutupa pesa hii ya Uviko shilingi milioni 500 ambayo kata yangu ya Ilula yenye vitongoji vitano, vitongoji viwili vinakwenda kumaliza kabisa shida ya maji. Kata ya Ilula ina vitongoji vitano. Awali tuliwahi kupata mradi mkubwa kabisa wa bilioni 5.5, tukafanikiwa kuyatoa maji porini huko yaliko kwenye chanzo tukayafikisha mjini Ilula. Yalipofika mjini Ilula, vitongoji vilivyoweza kunufaika ni vitatu tu. Vitongoji viwili kwa maana ya Masukanzi mtaa wa namba 1 na Igingilanyi, lakini na Ikokoto vilikuwa havijanufaika. Kupitia mradi huu wa Uviko wa milioni 500, kata yangu ya Ilula sasa imekwenda kumaliza kabisa shida ya maji kwa vitongoji vyote na mitaa yote. Kwa maana kwamba kitongoji cha Masukanzi hiki tulichopo, mtaa huu wa namba 1 unapata maji, lakini kuna mtaa mbele unaitwa Igingilanyi, mkandarasi yupo huko anaendelea na kazi nao unapata maji. Lakini kuna kitongoji cha Ikokoto nacho kitapata maji. Lakini kuna mabomba chakavu. Shida kubwa mojawapo tulikuwa nayo na mabomba chakavu katikati ya mji. Mradi wetu mwanzo ulikuwa una maji tunapata kwa wiki moja, kwa hiyo tulikuwa tunafunga mabomba tu ambayo standard yake kidogo ipo chini. Baada ya kupata mradi mkubwa, maji yamekuwa yanamwagika sana. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa Uviko kwenye hizi shilingi milioni 500 tunakwenda kukarabati almost kilomita 3 kwa kata ya Ilula, lakini kuna kilomita 3 kule wenzetu kata ya Nyalumbu. Kwa hiyo niseme shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini chini ya jemedari mama yetu, mama la mama, mama anaupiga mwingi, Mama Samia Suluhu Hassan.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kuhusu maji ndani ya kitongoji hiki kwa miaka nenda rudi. Unaona bwana. Sasa kupitia kuletewa maji haya tunaona kama ni uongo kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi tokea Ndani ya maisha yetu, mababu zetu, watoto zetu, wajukuu zetu, mpaka tunafikia umri huu na nani.
Kwa kweli mimi naona kama ni ndoto tulivyopata maji haya. Kwanza kabisa nilivyofungua koki nikakuta maji yanatoka kwangu binafsi na bajeti niliyokuwa nayo, kwa sababu najua sisi wakina mama ndio wenye shida ya maji. Kwa kweli nilikuwa napata shida mno. Kwa sasa hivi, yani toka yaanze kutoka maji haya yalianza tarehe 2 mpaka leo, yani kidogo naona hata mimi mwenyewe sasa hivi hata mwili umebadilika.
Naona ni jambo la ajabu sana. Yaani Mungu ni mwema kwetu. Yaani tulifikiri katika dunia hii labda watu katika sensa walikuwa wanatusahau. Kwa kijiji fulani hawapo watu. Yaani niliona ni jambo la ajabu, nakuja natoka shambani nakuta maji yanatoka hapa. Kweli niliona jambo la ajabu. Niliacha hata jembe hapo, hata ugali mtoto anapika, tukaacha, tukaondoka, tukaja kukinga maji.
Unajua niliolewa hapa nani hapa na mbona nilijuta kwa nini niliolewa nisingolewa Image. Mimi nilikuwa ni mhamiaji hapa nikajuta kwa nini niliolewa sehemu ambayo ina maji. Kila siku madumu matano kuelekea huko Isele. Ngungulu ngungulu na madumu mpaka Isele madumu matano. Kikaa kila siku baada ya siku mbili naenda tena kuchota maji Isele. Lakini mimi namshukuru hata ana msola. Tulikuwa tunamsisitiza jamani hapa wananchi tuna shida sana ya maji. Tunashukuru sana kwa kutuletea maji haya.
Tulikuwa tunanunua maji hapa shilingi 2000 dumu 5. Bodaboda inakuletea kwa shilingi 2000. Kwa hiyo kupitia hili tunashukuru sana ndani ya serikali hii kutuletea maji haya. Tulikuwa tukai na fedha mfukoni. Tukipata fedha ni kununua maji, hakuna kingine wala nini. Unanunua dumu 10, tuna wanafunzi wakifua, ukifua baba maji hamna. Kesho unanunua tena maji 3000 4000. Sasa kupitia changamoto hii ya kupewa maji haya, tayari tumeshapunguza kitu fulani cha fedha. Yaani fedha sasa hivi sasa walau inatumika hata kwa mambo mengine madogo madogo. Watoto sasa tunawanunulia daftari na nini, sabuni na kila kitu. Huko nyuma tulikuwa tunashindwa. Unaona ba, nitakununua maji ya 5000 alafu tena ununue sabuni, watoto changamoto shuleni na nini. Sasa hivi walau sasa wazazi tunapumua kupitia maji haya.
Kwa mimi nina watoto wanafunzi wa kike. Si unajua wanafunzi wa kike bajeti yao Jumatano, Jumapili maji nilikuwa natumia kila Jumatatu, Jumatano 6,000, Jumamosi 6,000, bado sabuni. Lakini sasa ile 6,000 niko nanunua nyama nakula. Nasema hii ndio iliyokuwa inatumika. Kwa sababu hii nilikuwa nachota maji. Sasa wanangu, hii Jumapili ni kwenda ni kununua nyama.
Yaani nilikuwa ndani nguo tunafua kwa mwezi labda mara moja. Watoto wakitoka shuleni nikinunua madumu matano, nawaambia fulieni dumu moja, wanafua nguo moja moja na nguo wanakutua tu za shuleni. Kwa kweli chooni tukienda maji saa zingine huna maji, unaenda kwenye choo ya jirani. Unasema maji kwa sababu sina, ngoja niende tu kwa jirani labda anayo, niende chooni kwa sababu choo sasa hizi za wanasema tutumie za kuflash. Sasa unakuta pale huna maji, unaenda kwa jirani, hodi nisaidie, ili uende chooni ujisaidie, kwa sababu nyumbani maji hata ya chooni hayapo. Kwa kweli namshukuru Mungu, naona Mungu ni wa ajabu. Serikali kwa kweli naiinua na kuitukuza. Kwa kweli naishukuru. Iendelee kutenda na kwa wenzetu wanaopata tabu.
Kutoka Irani Kilolo, kipindi cha Maji ni Uhai kinatembea hadi mjini Iringa. Huko nako la mgambo limerindima.
Hapa tulipo tupo mtaa wa Mibata, kata ya Kigonzile, wilaya ya Iringa mjini, manispaa ya Iringa. Kwa mazingira haya ambayo tupo saizi hapa ni miongoni mwa shughuli ambazo tumezifanya kupitia zile fedha za Uviko 19 tulizozipata. Katika fedha zile, sisi hapa manispaa ya Iringa tumefanya usambazaji wa maji, miundombinu ya maji, kuongeza miundombinu extension, vile vile kuwafikia wateja wenye kipato cha chini na kuwaingizia huduma takriban wateja 100. Hapa tulionao ni baadhi ya wale wateja 100 ambao ni wateja wawili wa kaya hizi zenye kipato cha chini ambazo tunawaingizia maji bila gharama yoyote, ikiwa ni bure kabisa. Pia ndani ya hii huduma yetu, hawa wateja wakishaingiziwa huduma hawalipi kiasi chochote cha pesa, ila pesa zile ambazo zimekuja kwa ajili ya shughuli hizi za usambazaji maji ndani ya manispaa ya Iringa zitawatosheleza humu ndani, ila wao watachokifanya watalipa bili kulingana na kiasi cha maji watachokitumia hapo mwanzo.
Siku mimi huwa sipo, nilikuwa nilienda kuangalia wagonjwa huko chini, ndio akaniita huyu kijana huyu hapo chini. Baba Eliki akasema mama, na hiki na hiki na hiki moja mbili tatu. Akasema haya. Kesho uende kwa mwenyekiti ukachukue barua. Akasema haya, ndio nikaenda kwa mwenyekiti yule pale nikachukua barua. Ndio kesho nikaenda kuchukua barua, ndio nikaona bomba wananifungia mimi. Nikaona ndoto, alafu nikaona maajabu. Na sikuamini, nikasema wewe Baba Eliki unafungia bomba te nikasema Mungu. Nikapiga magoti mimi nikasali usiku kucha mpaka asubuhi. Na mimi nashukuru Mungu. Cha kuwapa mimi sina, ila Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa.
Pia ndani ya manispaa ya Iringa fedha tulizozipata ndani ya jimbo la Iringa mjini ni milioni 417,330,000. Ndani ya fedha hizi zina, kama nilivyoeleza awali kwamba tunafanya upanuzi wa miundombinu ya maji. Awali kabla ya utanuzi huu tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kilomita ambazo ni zaidi ya 30 ambazo hazijafikiwa na huduma. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tumeweza kuzikava kilomita 30 ikiwepo pamoja na kitongoji hiki ambacho tupo sasa hivi kwa kupata hiyo huduma ya maji safi. Na kwa manispaa ya Iringa tumefanikiwa kupata mafanikio ya kuwaunganisha wateja ndani ya kata 10. Ndani ya kata 10 ndani ya manispaa ya Iringa, ambao ndani ya kata zote hizo, kata hii ambayo tupo sasa hivi ya Nduli peke yake ina kilomita 10 ambazo zitanufaika na huduma hii.
Kwa jina naitwa Josephina Clement Kaega, ni mkazi wa kata ya Nduli, Kigonzile, Igunga Ndembo. Kiukweli sisi hapa kama wanakata, wana mtaa huu hapa, tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Wakati mwingine tunaagiza maji Mapunda huko, jamani tunaomba mtuletee maji, utapiga simu wewe na tutapiga simu, jamani maji maji, hawaleti. Maji yenyewe pipa moja tunanunua shilingi 3,500. Kwa usawa upi tuliokuwa nao, maisha yenyewe ndo kama haya magumu. Lakini tunashukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji, kwa kutuaminisha wananchi wake, kwa sababu ametusaidia, maana bila yeye tusingepata hata hizo pesa za Uviko. Ila tunashukuru tumeshapata. Tunakuwa tunaenda Ilala Simba huko, kuna sehemu moja inaitwa Ilala Simba, tunakunywa hayo maji, maji hayo hayo wanakunywa mbuzi, wanakunywa ng'ombe, wanakunywa punda. Sisi wenyewe binadamu tunakunywa maji hayo wanaokunywa punda. Kwa hiyo jamani, sisi tunamshukuru sana mama yetu, tunaishukuru IRUWASA, tunawashukuru sana watu waliotusaidia sisi maji. Sasa hivi mimi hapa nasogeza tu mlangoni kwangu, sina shida kuhangaika eti halo, naomba niletee maji sijui nini. Hapana, kiukweli tunaishukuru IRUWASA, tunamshukuru mama yetu Mkingi Mafu, Mungu amemjalia, ametusaidia kututua wamama ndoo kichwani. Sasa hivi tuko vizuri, sasa hivi hatutohangaika tena.
Mama Samia, rais wetu, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Changamoto ilikuwa kubwa sana, tulikuwa tunapata tabu. Tunashukuru maji yamefika mpaka mlangoni. Mungu akubariki. Litawandike melondi yepi kibadu. Kwa kweli kabisa tuishukuru kabisa lulenga lukagudike swe. Tukituikike kumitwe. Tuishukuru sana. Mungu akubariki.
Wito wangu kwa wananchi katika utunzaji wa miundombinu, kwanza maji katika manispaa ya Iringa yanazalishwa kwa gharama kubwa, kwa sababu chanzo chetu ni mto Ruaha mdogo ambao wenyewe kwa kijiografia upo chini, na maji yale ya mto sio kwamba ni safi sana, lakini tunakuwa tunayasafisha, tunaweka dawa, tunayapampu na kuja maeneo yote ya mji huko. Sasa hivyo basi, kulingana na zile gharama, haya maji hata kitokea kuna miundombinu yote imeharibiwa, maji yakapotea, tunapoteza gharama ambazo zimetumika kuzalisha yale maji. Hivyo basi, kwa sababu tunasogeza miundombinu karibu yao kwa ajili ya huduma ambayo wanaweza kupata wao, pia tunaomba pale inapotokea changamoto yoyote kwamba bomba limepasuka labda kwa bahati mbaya, watoe taarifa, kwa sababu tuna namba zetu ambazo ni za bure ambazo ukipiga huwezi kuchajiwa chochote na sisi tutafika kwa wakati. Pia tuwe walinzi wa wenzetu wale ambao wanaharibu miundombinu kwa makusudi. Kuharibu miundombinu kwa makusudi kunaweza kupelekea sisi sote tukakosa maji, na tukikosa maji katika hali ya sasa hivi tunaweza kukaribisha magonjwa, au pale ambapo pamepasuliwa bomba, watu kwa ajili ya shughuli zao wao binafsi wanaweza kuingia uchafu ambao tukanywa uchafu si wengine. Kwa mara baada ya kuona mtu amepasua bomba au bomba limepasuka kwa bahati mbaya, watoe taarifa haraka tufike. Au kuna wengine hizi mita za maji ambazo tunaziweka zinawekwa kwa ajili ya kuhesabu kiasi cha maji kilichotumika, ili tupate pesa pia za kuweza kuendeleza Huduma ya maji kwa wakati. Kwa hiyo kuna wengine huwa wanaharibu mita za maji kwa makusudi. Kwa hiyo tuangalie wale vishoka ambao wanaharibu mita za maji kwa makusudi, au kutunza zile seal ambazo tumeziweka pale zisikatwe kwa sababu ya watu ambao hawana nia nzuri na matumizi ya maji.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia